Poje? Nikamwambia nigee namba, mimi nataka niende. Najua Mungu tu atanifunga miguu atakapokuwa kanisani nitamfuata.
Mungu atanifunga miguu.
Unisubiria hapo hapo.
Nikusubirie kanisani.
Akaniambia. La, anakuwa sana sana mlimani Jumamosi, nikamwambia basi kama yuko kwenye maombi kesho, leo nitaenda kanisani. Kumbe nimeandaa watoto mapema. Kuangalia tairi ni slopachi. Nikamwambia Rafa, tu tuongeze tairi upepo kwa sababu hatujui tutarudije. Je, mvua ikiendelea nitafanyaje? Tairi itaharibika. Tukaenda Ngaramtoni. Nimekutana na Yesu, nikafika pale nikamwachia. Nikamwambia ngoja niende na mtoto kanisani. Simwache tena mtoto, nimemwacha tu kijana wa kazi na msichana wa kazi. Nikamwambia ngoja niende kanisani. Ndio nikaja hapa. Lakini nimemwacha amejifanya, yaani naongea naye amejifanya good evening, kichwa kinamuuma. Yaani imeshashindikana sababu nimeshampa maji ya baridi, nikamwambia nikupe na nini mkate na spirit, lakini kichwa hakiponi.
Hivi unajua mume wako anaondoka?
Na
Unanifahamu? Narudia tena, unanifahamu?
sikufahamu, sijawahi kukuona.
Hata hujawahi kuona sura yangu.
Sijawahi kukuona. Ndio mara ya kwanza. Hata huku mitaa sijawahi kufika, leo ndo mara ya kwanza.
Hata hii mtaa hujawahi kufika. Lakini kwa ajili ya shida utafika. Nimekuuliza habari ya nini kwanza?
Ya meno.
Kwa nini naona mauti? Unasema naumwa nini?
Na kichwa.
Umemwacha?
Anaumwa.
Na hicho kichwa sio cha leo.
Kinakujaga hivyo hivyo anaumwa na yaani mpaka usioni unatamani kupigia ndugu yote simu moja kusaidia, maana yake ni mtu anayeumwa, huna jinsi ya kusaidia, unasema usiku nitambeba na nani atanisaidia. Kuna wakati mwingine mpaka unapigia dada zake unaambia hali ya nani sio nzuri. Kichwa kinamuuma sana.
Umetoka wapi?
Maeneo hospitalini pale kwa yeye ndio na
Hapa. Roho hii imewashambulia na imeshambulia watoto. Ninaona daftari la mtoto wako iliyopotea nalo limechukuliwa kwa mazingira ya kutatanisha katika ulimwengu wa roho.
yaani
Vipi? Limepelekwa mahali.
sio huyu tu, kuna ambaye yuko sekondari, yaani aliishi kwa uji. Mimi bodaboda wote wakawa wanajua kwa sababu unapika uji, unapasa kupelekea mtoto shuleni. Sababu sio kwamba hali of course tena unasema mama ni mtoto wako kweli, ni watoto nimewalea mimi, lakini afya ya yule mtoto ni kama vile utasema ni wadada. Sababu ukiangalia watoto wengine wote wanaokaa nao, sababu nakaa na mtoto wa kakaangu, nakaa na mtoto wa shemeji yangu na wengine wote nimekaa nao. Afya zao ni nzuri, lakini mtoto hawezi kula, hakuna kinachoshuka tumboni. Nilifanya kununua futo napeleka kwenye maombi na kumpa bodaboda asaidie kupeleka. Nikipata muda ninapo mtumishi sasa na chumvi na nini, kataa roho mapoza, sababu niliambiwa mtoto atadondoka atakufa. Sasa mtoto akifa itakuwaje? Itaonekana mimi ndio nimemuua, kwa sababu mbona wangu asife? Ndio kinanitesa. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu kwa sababu kidogo afadhali yuko huko shuleni na jitu tunaambiwa na pressure macho na nini, ni vitu ni rahisi ghafla, kwa sababu toka la kwanza tumekuona kitu, lakini tunaambiwa kwamba ana pressure macho. Ukifika hospitali unaambiwa lakini kwa nini jicho moja? Au alipigwa kibao hatujui, lakini hatuelewi. Yaani kwa hiyo tunafanya ni kwa nini yupo Hendigoga, yuko shule sekondari boarding, lakini kwamba tunaendelea kumwombea kwamba tunakaa tunasikiliza simu, tukipiga simu na sister tunawahi.
Wako wapi wa mtoto?
Na hii hali ikitokea hivi kama mtoto tumeshamtoa andike afanyaje, ndio babake anaumia zaidi.
Okay. Babake yuko wapi? Yuko nyumbani, umemwacha nyumbani.
Yaani nimemwacha nyumbani.
Na anaumwa na kichwa.
Ndio.
Na watoto na waona wako kwenye matatizo ya masomo.
Yaani
Hawasomi. Yaani wale wakiingia darasani, wanaingia darasani lakini hawamuoni mwalimu. Mwalimu akishaingia darasani akili zinahama. Hawajui chochote.
kuna ambaye haandiki kabisa.
Nini? Roho hii imewatumikisha na kuwatesa. Na sasa hivi kinachotakiwa, inatakiwa mfe mmoja baada ya mwingine. Na mume wako ndo huyu hapo namuona yuko anaumwa sasa hivi vibaya. Wangapi wanasema Baba mponya akiwa huko huko nyumbani? Katika jina la Yesu mamlaka tumepewa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ulitegemea kwamba nitakuita au ulikuwa ni maombi yako tu?
Yaani sikutegemea kwa sababu nilisema nitakuja Jumatano. Nimechukua bahasha nikasema hata kama sitakuwa na muda kuna saa nyingine naenda kazini mpaka Jumapili na nini. Lakini nikasema hata Jumatano nikiwa off nitashuka hapa nilete sadaka. Niambatanishe na majina ya watoto wote ili Mungu awapiganie.
Okay, nitakupa maelekezo ukifika nyumbani kuhusu mume wako, tumfufue asife. Lakini utamwambia utakuja naye hapa. Watoto hawana mwelekeo. Wote wanatekwa. Na hata pesa zenu mkikamata hazisimami.
Yaani ukiwa na pesa unasikia gari limeanguka. Naenda gereji naanza kushughulikia gari. Ikiwa hivi yaani vinainuka kwa sababu yaani tokea lini
Ndiyo, naona pesa zikija kwenu, pesa hazisimami. Ikija inatokea kwa mlango, ikija inatokea kwa mlango, ikija inatokea kwa mlango. Mara mtoto ameugua, mara nani, mara ni matatizo hapa na hapa. Gari imeanguka mara ngapi?
zimeshaanguka gari za biashara zimeshaanguka mara mbili.
Gari za biashara mara mbili. Kuna kitu nataka niongee ukiwa na mume.
Pole sana. Ila umefika hapo unaongea na mimi, unajua ukombozi wako umefika. Mimi sina chumvi, sina frutu, lakini nalo jina la Yesu lenye kuleta marejesho, lenye kuleta heshima ya pekee. Sema amen. Amen. Sema amen. Nyanyuka nikutamkie baraka maana nimechoka. Hujachoka? Na muda bado kamati na kutanyanyuka. Jamani, mbona watu hawataki kuondoka kwenye ibada? Yaani napenda kusikia. Nyanyuka nikutamkie baraka. Enda nyumbani. Eti Rafael, mtu anataka kwenda nyumbani. Ibada tamu. Mwenyekiti Rafael, tufanye tuendelee. Si watu waende nyumbani? Watu waende nyumbani. Eti Neema mwanangu, si tuende nyumbani? Watu wanaenda mbali. Jumapili inakuwa ni ibada kubwa, lakini acha niishie hapa leo, si kweli? Au unaona nataka ni baba nipe nami unabii moja? Unapenda unabii? Ni wapi? Angalia. Ishia hapa leo. Alafu juma ngapi tutafanya ibada? Si sawa jamani? Ili tuwahi. Jumapili ni siku ya kutoa sadaka, lakini pia uwahi nyumbani kupumzika leo. Si sawa? Si sawa jamani? Okay. Mama, kuna maelekezo nitakupa. Na utarudi nyumbani. Kuna vitu nitaanza kuharibu tangu sasa. Nyie na vitu hamjajua. Kuna vitu hamjajua. Na sijui nitaongea nao. Unaelewa? Sio kila kitu mtu aseme. Lakini hii siri mkijua hamtakaa mnajua. Nyie pesa zenu kuna mtu anawachezea. Na sasa hivi hatua iliyofika wanataka kumuoa mwanaume ambaye itakuwa ni mbaya. Ataua na familia kwa ujumla. Nataka nikuombee Mungu akasimame kama mama. Ili umesema unasikia tu habari za Elisha au za madhabahu?
Yaani niambia tu Elisha basi. Mimi Rafa ndo aliniagiziaga hapa nikamwambia nitaendaga. Tena jana nikataka nikamwambia
Rafa ndiye amekuelezeka kuwa
kila siku ananishuhudia, saa ingine nimetoka nimepita na changamoto anakuta. Kwa wakati mwingine mtoto anaenda kuumwa ghafla nikampigia simu Rafa, naenda hospitali lakini mtoto yuko katika roho ya mauti. Unampigia tu simu hivyo hata maza basi ni rafiki yangu tu hivyo naondoka. Lakini jana nilikuwa naongea naye nikamwambia nige namba za Elisha kwa simu yangu mimi sina sizioni tena kwa sababu simu yangu ingine nimengojea wewe.
yaani imetokea shida, tafuta bata. Yaani Elisha mtamkumbuka tu, anayemtukana Elisha ngoja tu moto wake. Utamkumbuka tu. Acha kiburi mbele ya mtumishi wa Mungu. Mamangu ameng'aa naye huyu. Pendeza msimamo, umeng'aa. Simama wewe. Huyo hapo nyuma yako. Umeng'aa. Hata huyo wa mbele naye ameng'aa. Juzi niliona kwenye WhatsApp ameng'aa vizuri. Hata huyo hapo uliyekuwa unasimama umeng'aa. Walikuja wamekufa. Mama unaendeleaje? Nasema wewe unakaa tena? Ita hapa. Imependeza hata masha. Na hizo nywele sasa zinazokutoa vizuri. Uko vizuri. Uko vizuri kabisa.
Kabisa.
Mamika, nitakupa maelekezo wakati kabisa.
Kabisa. Kwanza siku umenipa lift nilikuwa nasikia mguu inauma uma ina uzito.
Hata lifti nikikupa.
Sasa nilipoteremka, yani ni siku ya Jumamosi. Jumapili nilivaa viatu vyangu virefu na nikaenda kanisani.
Ulikuwa uvaji?
Kweli sivai viatu kabisa, viatu niliacha kabisa kuvaa. Lakini kweli kuanzia siku hiyo navaa viatu vyangu naenda kanisani.
Kwani ulipoingia kwenye gari yangu ulikanyaga ukasema?
Nilitamka
Mimi nimejua kuna watu wameshajua siri ya kuwa karibu na mimi. Unajua kuna mtu akikaa na mtumishi alafu usimzoee. Ukakaa naye kama unakaa na mpako wa mafuta wa Bwana, kuna kitu unanyonya. Ulikuwa uvai viatu.
kabisa.
Sasa hivi unavaa.
Yaani navaa viatu kabisa vizuri kama watu wengine.
Na unatembea.
Kabisa mtumishi,
Naona mashavu yamejaa.
yani
Ulikuja damu ilikuwa inaishaisha. Ilikuwa inaishaisha.
imeisha kabisa.
Ilikuwa damu inaisha.
Alafu nilikuwa nikilala sina raha kabisa.
Sasa hivi una raha.
Yaani nalala kabisa kama watu wengine, nilikuwa silali.
Unaumwaumwa tu.
Naumwa alafu navimba usiku.
Unavimba.
Ndio.
Unavimbaje?
Yaani mwili unavimba, unajaa usiku, unakuwa kama mtu ambaye yaani kuna vitu vinatembea mwilini. Yaani mwili unajaa kabisa, yaani sijui hata nisemeje.
Hebu eleze tu utakuelewa. Jamani, mnamuelewa anachozungumza? Mwili unajaje? Hebu angalia, waeleze kwamba mwili unajaje. Maana unawajenga wao.
Yaani mwili unajaa kama kitu ambayo imevimba, alafu inakosa, yaani sina mawasiliano kwenye mwili.
Huna mawasiliano kwenye mwili.
Hapana.
Na madaktari walikuwa wanakuambia ukienda kupima
Alikuwa ananiambia damu imeganda.
damu. Daktari anasema damu imeganda.
Ndio.
Maana kumbuka ulipokuja nilikueleza hii, nikamwambia Mungu anakwenda kukuponya. Damu ilikuwa inaganda. Jamani, damu ikiganda unatembea tena? Hivi sasa hivi damu yako ikiganda utaishi? Jamani, damu inaishi. Jamani, sasa hivi damu yangu ikikauka nitapumua tena? Daktari anakuambia damu imeganda.
Damu imeganda, yaani imeenda mpaka mwenyewe nilikuwa napima Lancet pale mjini.
Ehe.
Sasa dawa nilikuwa natumia kwa siku, nachukua vidonge 10 10,000, vidonge 20 20,000. Sasa nikawa nikatumia, ndio, lakini haichangamki.
Ili ule damu ichangamke.
Mchana niko vizuri, lakini nikilala mwili unajaa wenyewe. Yaani nakuwa yaani kama mtu ambaye amevimba. Sasa kuanzia siku hiyo nilipokuja hapa ukanitamkia neno, sikwenda tena kupima. Kweli namshukuru kabisa.
Umekuwa mzima. Wala mwili haujagaa. Sijui kama kuna watu wananielewa. Ninakutamkia mwanangu leo uliyekuja ibada leo ikawa ya miujiza kwako. Kabisa.
Kabisa, sijatumia dawa.
Ukaongezea na kukupa lifti barabarani.
Ndio.
Lifti tu. Ulipopanda gari yangu ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasikia kama mguu, yani nasema tu Mungu si unipe tu lifti niende, maana kuna hela nilikuwa nafuatilia ya maziwa.
Ehe.
Sasa siku hiyo ndio ukanikuta hapo, nikaingia, nikaenda. Nilipofika, niliposhuka, nikaona mbona tena ni mwepesi kuliko. Nikawa natembea.
Yaani umeingia tu kwenye gari yangu, umeshuka umepona.
Kabisa. Yaani sikusikia tena siku hiyo ya asubuhi yake nikavaa viatu vyangu virefu ambayo nilishawe.
Ukavaa virefu, ukatembea mama, ukatembea hivi virefu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kila ananiambia.
Una muda gani hujavaa?
Kabisa. Yaani watu wananiambia, umevaa viatu vyako vina, nikamwambia mama hata namshukuru Mungu maana nilishavitupaga mbali sana.
Ehe. Gari tu.
Kabisa.
Jamani, gari tu. Kuna watu wana imani. Wangapi waliopanda gari yangu? Kwa hiyo ulipoingia kwenye gari yangu siku ulikuwa na matatizo ya miguu.
Kabisa.
Uliposhuka wewe umeacha matatizo yako kwenye gari yangu.
Yaani kwanza siku hiyo kabisa.
Na una riziki kuniachia matatizo na gari. Tamu hii.
Kabisa.
Hebu simama nikutamkie baraka, nenda nyumbani bwana. Simama tu. Simama. Nani amefanya mama yangu haya? Sema Yesu.
Yes.
Usiache madhabahu
Yaani mtumishi siwezi kuacha, yaani hizi siku nimekaa, yaani basi tu sina mtu ngoja mpaka pale nyumbani. Yaani nakaa mpaka sasa hivi nikasema leo, yaani leo Jumapili lazima nikanyage kwenye madhabahu.
Lazima nikanyage.
Lazima nikanyage.
Na ulikuwa unatumia hela sana hospitalini.
Nyingi sana nilikuwa kwanza last night nilikuwa naacha 50,000.
Wewe si ulikuja na mume wako, nikamuita mume wako nikaongea naye.
Ndio.
Ambaye nilikwambia imefika sasa mume wako anasikia kero.
Ndio.
Mnapishana kwa sababu ya nani ugonjwa nini?
Ndio.
Sasa hivi anasikia raha.
Kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Unawaambia wenzako ambao wana matatizo wanaona kwamba haiondoki.
Amini nawaambia kabisa, amini kwa kwanza waamini madhabahu imani.
Waamini madhabahu. Cha kwanza waamini madhabahu.
Kabisa. Yaani
Ninakutamkia pandisha kiwango cha imani. Ukikanyaga hapa tatizo linaondoka.
kwanza yaani namshukuru Mungu kwa sababu kwanza alinipiga vita kwenda kwenye maombi. Sasa nikamwambia sasa ni maana kulikuwa kuna sehemu ambaye naenda. Sasa mpaka akaniwekea kikao. Kweli namshukuru, nikamwambia Mungu kama nakuabudu wewe ambaye ni Mungu kweli, naomba uko basi ninyime kwenda kwenye maombi. Kweli akaweka kikao hivyo hivyo, ikanani, akaniambia naomba uende kwa Elisha mwenyewe. Mwenyewe.
Mwenyewe amekubali mume wako
Kabisa. Amekubali mwenyewe.
na amemwona Mungu aliyekuponya.
Kabisa.
Jamani, nani anaweza? Si Yesu tu. Si Yesu tu jamani. Wachovu watapata kipigo safari hii. Sasa mimi niahirishe ibada leo hapa. Wale ambao mna imani chini, pandisha kiwango cha imani, inawezekana kila kitu. Sema inawezekana kila kitu. Nyosha mikono kwa kwangu nikutamkia baraka.
Natamka ya kwamba nguvu ya leo ya watu waliotendewa ya neno la Mungu, kila njia waliokaa maadui zako leo na waumbua. Natamka nguvu itangulie mbele yako. Yesu Kristo unayemwabudu awe pamoja na wewe wiki hii, awe pamoja na wewe kwenye kazi zako, kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, kwenye maisha yako. Natamka milango ifunguke, miujiza na baraka zikatokee, nguvu ya utendaji kazi iongezeke ndani yako, ufahamu na akili iongezeke ndani yako. Ninatamka kwa jina la Yesu kwamba wiki hii ni wiki ya kuwashinda maadui na wanyamazisha wa chini ya miguu yako. Mauti isitajwe kwenye maisha yako, ajali isitajwe kwenye maisha yako, na kusindika katika nguvu za Mungu. Pokea urejesho wiki hii, ikawa wiki ya kukumbuka na kuvuka vitu ambavyo hujawahi kuvuka, ukashinda vitu ambavyo hujawahi kushinda. Pokea amani kwenye ndoa yako, pokea amani kwenye uzao wako, pokea amani ya mwili wako, pokea amani ya kazi yako, pokea vitu vyako vilivyozuiliwa vije. Aliyekamata akaumbuka akaropoka alichofanya. Natamka pokea na iwe ndani yako. Ongeza makofi kwa Yesu. Mungu akubariki. Tutaonana Jumatano. Amen. Wala ambaye nimemwambia nitakuona yule mama hapo, njoo hapa chapu. Yule ambaye nimemwambia nitakuona njoo hapa chapu.
Vijana mbaki.